Tutafuata maelekezo ya mwalimu kama atakavyohitaji, tutaweza kutekeleza kile mwalimu ambacho anahitaji.
Maswali? Maswali?
Naitwa Irene Mbatua kutoka 69 Media. Hapo mchezo wa kesho tumeona mchezo uliopita ambavyo mmeweza kushinda magoli 4-0. Mnaupa uzito gani mchezo wa kesho ambapo mkiwa mnatafuta nafasi ya kwenda katika hatua kubwa, tukifahamu kile ambacho mkifanya mchezo uliopita?
Hatufikirii mechi iliyopita, tunaangalia mechi inayokuja kwa sababu bado tuna malengo kwenda kushinda na kufuzu vizuri katika nafasi inayokuja. Kwa hiyo mchezo unaofuata tutachukulia kama tunaanza round, kama tunaanza mechi ya kwanza. Kwa hiyo hatufikiria mechi iliyopita.
Swali lingine?
Okay, naitwa Jacob Kapaya kutoka Clouds Media. Morali ya wachezaji iko vipi kuelekea mchezo wa hapo kesho? Lakini pia goli la mama limewapa hamasa gani kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho?
Morali kwetu bado itabaki kuwa juu kama nilivyosema hapo awali, na hamasa ya mama tunaifikiria sana, kwa hiyo inazidi kutupa morali kuweza kufanya vizuri katika mchezo unaofuata.
Swali lingine? Maswali mawili ya mwisho kwa Msheri.
Habari za asubuhi Mshery. Mchezo uliopita mlishinda mabao 4-0 dhidi ya Vital'o. Bila shaka kwa sababu pia ulikuwa unahesabika kama ni mchezo wa ugenini, kuna namna ambavyo wachezaji inawezekana mkawa mnauchukulia ni mchezo rahisi. Pengine mchezo wenu wa kesho dhidi ya hawa Vital'o, mchezo wa marejeano, ninyi kama wachezaji mtauchukulia ni mchezo wa aina gani? Kwa sababu mchezo wa kwanza mmeshinda mabao 4-0. Inawezekana kambini ama sehemu ambako ndipo mnafanya mazoezi mnaamini kwamba tayari mlishapita na kesho ikawa inatumika ni sehemu ya kushow off.
Sisi kama wachezaji morali yetu iko pale pale, lakini kiufundi zaidi mwalimu amekuwa ameshaona na anajua mechi inayofuata inahitaji nini. Kwa hiyo sisi tutafuata maelekezo ya mwalimu kama atakavyokuwa anahitaji.
Swali moja la mwisho. Swali moja la mwisho. Yes.
Asante, naitwa Justin Costa kutoka Ushindi TV. Swali langu ni nataka kufahamu kwa upande wenu mara baada ya kusikia kwamba CAF umeweza kuichagua Tanzania na Young Africans kuwa sehemu ya ufunguzi wa michuano ya klabu bingwa. Kwa upande wenu ninyi wachezaji, pengine kesho inawezekana mkaja na feeling ya tofauti katika pitch.
Of course itakuwa hivyo, na swala hilo sio kwetu wachezaji peke yetu, lakini ni kwa Tanzania nzima. Actually kwa Yanga, TFF, kwani kwa ujumla ni kwa Tanzania, ni jambo zuri na linatupa nguvu pia kuweza kufanya vizuri katika mchezo wetu unaofuata.
Asante Msheri, kila la heri katika mchezo kesho.
Shukrani.
Thanks coach, all the best.
Thank you.
Na hiyo ni upande wa Young Africans ambao wamezungumza kuelekea katika mchezo hapo kesho. Tumemsikiliza kocha mkuu Nicolas Gamondi akizungumzia mchezo wenyewe hapo kesho na jinsi ambavyo Young Africans itaingia katika mchezo wenyewe, lakini pia vile vile kwa niaba ya wachezaji tumemsikia Abdultwalib Msheri. Baada ya muda mfupi tutakuwa na upande wa Vital'o ambao nao tutasikia kuelekea kwenye mchezo wa kesho wakiwa ugenini itakuwa na.